Kwa hivyo hizi sifa kwa muda mrefu viumbe walikuwa wanamtupia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana mtoto au ana watoto, alifanya kazi siku sita alafu akachoka akalala, kalala kabisa. Na watu wa dini nyingine ndo wanasema ile siku ya saba ambayo alikuwa kalala, kaumba kwa muda wa siku sita, akawa kachoka baada ya kazi ya kuumba, akapumzika. Sasa ile siku ambayo yeye alipumzika ndo wanayomuimbia Bwana, maana wanamchombeza, wanafikiri kila siku ile huwa analala anastarehe. Kwa ibada zao ni kumuimbia Bwana. Wanadamu na majini wanakuwa wana mapungufu katika ufahamu wa mambo. Kama hawakupata hidaya, muongozo kama huu wa wahi, wataendelea kuwa na kasoro hivyo hivyo mpaka wanaondoka nazo duniani. Hawa walikuwa wana mapungufu kama hayo kwa muda mrefu. Baada ya kuisikia Qur'ani na wakaizingatia, wakayatupilia mbali mapungufu yote waliokuwa nayo, wakanyooka moja kwa moja kwenye haki na wakaweka ahadi hawatorudi tena kwenye upumbavu kama ule waliokuwa nao. Tumalizie na hii aya moja, wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Majini hao wamesema, kumbe kwa muda mrefu huyu mpumbavu wetu. Safihi ni mtu mpumbavu ambaye hatumii akili yake vizuri, naona hana maarifa ya kutosha. Kwa hiyo anasema majini hawa, wa annahu kana yaqulu safihuna, na ni kwamba huyu mpumbavu wetu alikuwa anasema, na kwa muda mrefu tulikuwa tunaamini anachokisema. Alikuwa anasema ala Allahi, kuhusu Allah, shatata, mambo yasiyofanana naye, mambo ya ovyo, hayaingii katika mzani. Lakini tulikuwa tunayaamini kwa sababu tunamwamini yeye hasemi uongo, tulikuwa tunamwamini hamzulii Allah. Yani maana yake wa anna al-ahmaqa aljahila fina, yule mpumbavu na mjinga kwetu, kana yansibu ila Allahi ma la yaliqu, alikuwa anamnasibishia Allah mambo ambayo hafanani nayo. Yule mpumbavu wetu yule na mjinga wetu yule, kana yansibu ila Allahi, alikuwa anamnasibishia Allah ma la yaliqu bijalalihi, mambo ambayo hayafanani na utukufu wake, wa qudsiyatihi, na utakatifu wake. Wa yaqulu qawlan shatata baidan anil haqi, alikuwa anasema maneno yasiyo vipimo, yako mbali sana na ukweli, yako mbali sana na haki. Wahada li'tidali, qala Mujahidun, wahada al-i'tidal, ameupwekesha ule ulinganifu. Al-i'tidali, kukiweka kitu mahala pake. Nasema wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Ina maana mbili wanaotafsiri watu. Safihuna, majini wasema kana yaqulu safihuna, alikuwa mpumbavu wetu anasema. Ina maana mbili. Maana ya kwanza, kila aliye mpumbavu katika sisi asiye na maarifa ya kutosha alikuwa anadhania hivyo, anamsemea uongo Allah na anamsifia sifa asizofanana nazo. Maana ya moja. Maana nyingine, safihuna inarejeshwa kwa Ibilisi. Maana yake majini asili yao ni Ibilisi, ndo baba wa majini wote. Na sisi binadamu asili yetu ni Adam, ndo sosi ya binadamu wote. Kwa hiyo akisema safihuna, wengine wanatafsiri ni Ibilisi, ndo baba wa majini. Alipokosea baba yetu Adam, alikuwa yeye na mkewe tu peponi. Ibilisi ndo akawashawishi wakafanya kosa. Allah akawaambia, shukeni nyote mtaishi ardhini hali ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo Adam kaja hapa na mkewe, na Allah kwa uwezo wake Ibilisi naye akamuumbia mkewe.
Adam kazaa na majini wanazaliana. Kwa upande wa Adam kuna Waislamu na makafiri, wengine wananyoka, wengine wanapinda. Na kwa majini ni vivyo hivyo, wengine wananyoka, wengine wanapinda. Hali ndo hii wanayoisimulia hawa majini. Kwa hiyo hiyo safihuna ina maana mbili. Kila aliyesafihi miongoni mwetu alikuwa anasema mambo yasiyofanana. Moja. Nyingine anasema huyu kiongozi wetu huyu ambaye ndiye tumezalikana kutokana na yeye alikuwa anatupoteza, anatuambia maneno yasiyofanana. Qala Mujahid, amesema Mujahid, as-safihu, huyu safihi huwa iblisu, ni Iblisi alayhi laanatullah. Daahum ila ibadati ghairi llah, ndiye anayewalingania wafuasi wake katika watoto wake majini na katika binadamu, anawalingania, anawapendezesha kuabudia visivyokuwa Allah. Kwa hiyo na hapo wakasema kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna, na sisi tulikuwa tunadhani for so long, allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, tulikuwa tunadhani majini na binadamu ni viumbe wanaomheshimu na wanamtambua Allah, wanalolisema lolote kuhusu Allah ni kweli. Hata na sisi maamuma wa kawaida tukikaa katika misikiti tukamsikiliza khatibu kwenye membari anatuhutubia, tunasema huyu ndo mcha Mungu wetu, analosema hapa lote kuntu ma qala albalozi fahuwa muwafaq, tunakubali tu, hatujui kwamba ana yake mengine anapachika, hatujui na kipimio hatuna. Hawa walipopata kipimio wakafahamu yote hayo, all over the sudden, mara moja wakafahamu na wakajua msimamo wa kuondoka nao na njia ya kupita. Wa anna dhananna, na sisi tulikuwa tunadhania, allan taqula al-insu wal jinnu, katu hawawezi kusema watu na majini, ala Allahi kadhiba, uongo kuhusu Allah. Tulikuwa tunadhania hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunawaamini sana majini na watu. Kila tunalolisikia kasema shekhe kwa niaba ya dini tunalikubali, ni kweli, ni kweli. Yani kunna nadhunnu, sisi tulikuwa tunadhani, anna ahadan, hapana yoyote au yoyote kati ya viumbe hawa wawili watahiniwa, binadamu na majini, lan yukadhiba ala Allahi taala, kwa wanavyojifahamu na wanavyomfahamu muumbaji hawawezi kusema uongo kuhusu upande wa Allah. Tulikuwa tunadhania hivyo. La minal insi wala minal jinni, si upande wa watu wala upande wa majini, tulikuwa tunadhani hawawezi kusema uongo. Fi nisbati sahibati walwaladi, kwenye yale masomo waliotusomesha kwa muda mrefu kwamba Allah anaye mke na anao watoto, au anaye mke na ana mtoto wake mwenyewe. Kila tukiambiwa tunaamini tu, madamu wamesema wajuzi wanawachuoni, tulikuwa tunaamini tu. Falamma sami'na hadha alqur'ana, lakini sisi tulipoisikia hii Qur'ani, wa amanna bihi, na tulipoiamini, alimna annahum kanu kadhibin, alimna annahum kanu kadhibun ala Allahi, tulijua kwamba hawa wanamzulia uongo wa Allah. Haya maneno yanasema tofauti na tunavyofundishwa. Unasoma Qur'ani, unaifahamu Qur'ani, kuna mambo yanakuwa maarufu yamezoeleka kwenye jamii. Ukiifahamu Qur'ani itakuelekeza haya maarufu yamezoeleka, lakini sio kilicho ndicho ni hiki. Asiyeifahamu Qur'ani asema kwani hawa wanaofanya hivi wapumbavu, wazee wetu kwani walikuwa hawajui? Ndio inabaki hivyo. Kama umefahamu Qur'ani inakuelekeza kwenye lililo sawa. Kwa hiyo wao walipoifahamu Qur'ani ndo wakajua kwamba kuna watu wanasema uongo kwenye dini, wanamzulia mpaka Mungu mwenyewe. Kama hili la kusema ana mtoto, ana mke, hili uongo. Tulipoisikia Qur'ani tumejua kumbe haya ni mambo ya kupachika pachika. Qala Tabari, Mwanawachuoni Tabari amesema wa innama ankara haulai nafar min aljinni an takuna alimat anna ahadan yatajarrau ala alkadhibi ala Allah. Anasema si vinginevyo, hawa majini walioisikiliza Qur'ani walikuwa wanakataa kata kata kwamba upo uwezekano wa yoyote kati ya binadamu au jini kuwa na ujasiri wa kusema uongo kuhusu Allah. Kusema hakuna binadamu anaweza kusema uongo, Allah anatisha, tunamuogopa. Kwa hiyo wao walikata tu lolote analosema binadamu na lolote analosema jini kuhusu Allah litakuwa ni kweli, kwa sababu hawezi kuzua uongo kwa yule asiyestahiki kuzuliwa. Hawakujua kuwa wako ambao ni tenda yao hiyo kuzua uongo. Hili walilijua lamma sami'at alquran, timu hiyo ya majini ilipoisikia Qur'ani ndo wakajua kwamba wako wengine wana ujasiri mpaka kwenye dini ya kuzua mambo ambayo hayastahiki, tena mengine wanamzulia Allah mwenyewe. Liannahum, kwa sababu majini hawa kabla an yasmauhu, kabla hawajaisikia hiyo Qur'ani, wa kabla an ya'lamu takdhiba Allahi lizaimina lillahi, na kabla hawajajua kuzuliwa kwa Allah kwa wale wanaodai madai yao ya uongo kuhusu Allah. As-sahabatu walwalad, wanamzulia Allah as-sahiba walwalad, wanamzulia Allah ana mke na ana mtoto. Sasa ukisema kwa mfano Isa mwana wa Mariamu ni mtoto pekee wa Mungu, unamwita Isa mwana wa Mariamu, alafu ukasema ni mtoto pekee wa Mungu. Mungu ana mtoto mmoja tu, ni Isa au Yesu. Si umemtukana Allah kwamba Allah alikuwa na mapenzi, alidanga na Mariamu, kachepuka, wakapata huyu mtoto wao mmoja. Si ndio inakuja na maana hiyo? Mama yake Mariamu, baba yake Allah. Unaiona hiyo picha? Sasa kwa mtu anayeheshima sana kwa Allah atasema madamu hili jambo linahubiriwa na wakuu wa dini ni kweli, kwa sababu wakuu wa dini hawawezi kumzulia Allah. Kimantiki wewe unahukumu hivyo, lakini ukiupata ukweli kwa aya utajua kwamba hii ni uongo. Mariam ni kiumbe, Allah ni muumba, hawafanani. Kwa hiyo haiwezekani, hapana uwezekano wa muumba kufanya mapenzi na kiumbe wake mmoja halafu akazaa naye mtoto. Matusi hayo. Majini hawa ndo wamekuja kujua baada ya kuisikia Qur'ani, liannahum qabla an yasma'uhu, kabla hawajaisikia Qur'ani, wa kabla an ya'lamu takdhiba Allahi, na kabla hawajajua kuzuliwa Allah takdhiba Allahi lizaimin, jinsi Allah anavyowasuta hawa wenye kudai lillahi, kumdaia Allah asahibata walwalad, wanayemdaia ana mke na ana mtoto. Kanu, majini hawa kabla ya kusikia Qur'ani walikuwa yastahibuna anna iblisa sadiqun, walikuwa wanadhani na wanafanya kwa yakini kwamba Iblisi baba yao anayoyasema yote ni kweli. Akiwaambia hivi wanamkubalia, akiwaambia hivi wanamkubalia. Falamma sami'u alqur'ana, lakini walipoisikia Qur'ani, aiqanu annahu kana kadhiban, majini hawa walikuwa wanayakini kwamba baba yao huyo alikuwa muongo, anawapoteza. Walipoisikia Qur'ani, aiqanu, waliyakinisha annahu kana kadhiban fi dhalika, baba yao huyu alikuwa ni muongo kwenye dai hilo. Fasamauhu safihan, ndo maana wakamwita safihuna, huyu mchizi wetu, huyu mpumbavu wetu alikuwa anatuambia uongo bwana, anazua uongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa leo inshallah tuweke hapo, muda umekuwa mrefu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, sema ewe Muhammad, uhiya ilayya, Nimepewa wahi, annahu istamaa nafarun min aljinni, hii Qur'ani ilisikilizwa na kundi la majini. Faqalu, walipoondoka katika kusikiliza wakaenda wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, sisi ndugu zetu tumesikia Qur'ani ya ajabu. Yahdi ila rushdi, inaelekeza kwenye uongofu. Faamanna bihi, kwa hivyo sisi Qur'ani tumeiamini, tumeikubali. Walan nushrika birabbina ahada, na kamwe kuanzia sasa hatutamshirikisha Mola wetu na yoyote. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, na kwa hakika umekwenda mno utukufu wa Mola wetu, Mola wetu mtukufu sana. Matakhadha sahibatan wala walada, hajajifanyia mke wala hana mtoto. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, na kwamba huyu mpumbavu wetu alikuwa anasema maneno ya ovyo kuhusu Allah, hayafanani na Allah. Wa anna dhananna, na sisi tulikuwa tunadhani, allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, hakuna jini yoyote na binadamu yoyote atakayemzulia uongo Allah. Ndio maana wanaposema watu na majini kuhusu Allah tulikuwa tunawaamini tu, naamini huyu ni kweli kwa sababu hawezi kumzulia Allah. Kumbe wako wanaomzulia, na hiyo ni tenda wamechukua, wanasema uongo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.